Ambia ndugu jamaa na jamaa zao, yule Millard Ayo ndio huyu mimi na ile Amplifier ndio hii sasa. Mida yetu ndio hii 10 mpaka 12 jioni, na tunaishi na page 4 za Amplifier. Right now ni time ya page number 1, na yule daktari wa page number 1 Vido Vidox ndio yuko tayari na sisi, na tunaishi naye muda sio muda, tunakaa naye kwenye page number 1, na leo ni exclusive interview na Dr. Cheni. Vido Vidonga is right here, page number 1 mzee.
Aha. E bana, Vitu vimekaa na nilikwambia tutakuwa na Dr.
Vitu vimekaa.
Cheni.
Dr. Cheni,
Yes, sababu kubwa ni yeye pia ana trendi sasa hivi kwa shughuli kubwa ambayo alifanya kule Zanzibar.
CV yake inasema Dr. Cheni alikuwa ni mwigizaji miongoni mwa waigizaji wa kongwe sana.
Sana.
Kama uliwahi kubahatika kutazama michezo ama tamthilia kwenye ITV, utakuwa ulikutana naye sana.
Enzi za Kaole.
Na alikuwa mwamba mmoja hivi anatupia sana vieni. Yaani alikuwa ni mtu wa vieni.
Sana.
Brother meni fulani hivi, nywele lazima liwe limekaa kokoto moja kali.
Hata ukimwangalia sasa hivi hajakubali kuendana na umri, yani bado anapambana na yani yuko vizuri, bado anajiseti vile vile.
Yeah. Yeah. Of course. Na haonekani kama ni, yani ukimtazama kimuonekano bado anaonekana anadai kabisa.
Muone kama kijana hajautaka utu uzima.
Noma sana. Huyo ni kama kina Yahya Njenge. Ukimwangalia Yahya Njenge unaweza kusema ana miaka 18. Yaani Yahya Njenge kwa kifupi ni kwamba Yahya una age kama ya wachezaji pia tu.
Kweli.
Wachezaji waga wana umri mkubwa.
Umri wao huwa hausogei, unaenda afu unarudi kidogo.
So sababu ya mazoezi au?
Mazoezi, lakini pia na huko kwenye numbers nako hivyo hivyo kuna mipango mipango huko unakuta unasogea unarudi.
Unaenda
Ya bana, mimi wanachekaga sana kama nikiposti pale si mchezaji gani ana miaka mingapi?
Eh.
Watu kwenye comment kule, da bana, namna gani bana?
Watu wanabisha.
wanaona mtu anarudisha umri nyuma. Ni kama wa Bongo Movie pia. Bongo Movie kila siku unasikia 30 na ngapi, 30 na ngapi, watu wanabishana nayo sana.
Kweli?
Umri wa Wema mpaka leo hii watu hawaujui ukoje. Na nisha kumuuliza swali Wema Sepetu, umri wako kwenye cheti ndo ule na kile cheti kilichotembea kwenye mitandao ndo kile, akagoma kuongea, akasema hayuko tayari.
No comment.
Umri wanaojua watu ndo huo huo.
Ai bana, noma sana.
Wanaonekanaga wazeeki yani.
Noma sana.
Sawa, sasa Dr. Cheni alikuwa akisherehesha shughuli ya mtoto wa rais kule Zanzibar.
Yeah.
Viongozi wote wa juu walikuwepo, asilimia kubwa alikuwepo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, lakini pia rais mwenyeji ambaye ndo mtoto wake alikuwa akiolewa au alikuwa akiozesha tuseme, Dr.
Dr. Mwinyi.
Mwinyi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Rais Jakaya Mrisho mstaafu sasa Jakaya Mrisho Kikwete naye alikuwepo.
Yeah.
So hao wote na mawaziri na viongozi wengine wengi wengi tu ambao walikuwepo. Ukubwa wa ile shughuli umempa heshima nyingine mtandaoni kuona kwamba Cheni sio kitoto. Kafanya shughuli za wasanii Nandy na Billnass tunafahamu, na wasanii wengine za matajiri na wengine.
Yeah. Yeah.
Ile aliweza kuimanage vipi? Tayari unafahamu hapa kuna protocol, lakini inabidi watu wacheze mziki kama kawaida, keki ikatwe na cheers zigongwe. Aliweza kuwaruhusu watu wakaingia kwenye meza ya marais pale wagonge cheers ama ilikuwa vipi? Lakini pia approaching yake ilikuwaje? Kwamba kwa nini yeye na labda kuendeshwa kiprotocol, labda wakitafuta watu ambao wanafanyaga shughuli za viongozi hapo, pamoja na mengine mengi. So majibu ya Cheni yalikuwa ni haya.
Okay.
Haikuwa bahati mbaya, yani kwamba sikuenda pale kwa bahati mbaya. Ni maandalizi ambayo yalifanyika kwa muda mrefu na ni mchakato mkubwa ambao ulikuwepo. Ma MC kadhaa walipelekewa majina, lakini nafikiri yeye ndo alifanya decision akasema, naomba tuende na Cheni.
Okay.
Yes, basi. Kwa hiyo kwenye kikao nafikiri agizo lake pamoja na mama Mariam Mwinyi ikawa ndio kama sheria. Halikuwa tena kamati, yani maana kamati kama mpewa maelekezo mtafuteni Cheni aje afanye hii sherehe. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini namshukuru sana Mama Mariam Hussein Mwinyi, nakushukuru sana. Lakini pia nawashukuru wote pia pamoja na kamati, maana kamati na yenyewe pia labda angegoma, lakini labda maybe, lakini kamati pia nashukuru, lakini kamati yake ilikuwa na watu wazito, mawaziri, ilikuwa na watu wengi sana wakubwa, akasema basi atafutwe Cheni. Yes.
Kwa maana hiyo sio kwamba jina lilienda mtoto akasema mimi namtaka MC Cheni.
Hapana, hapana. Maamuzi yametoka juu.
Wow.
Yamekuwa kama sheria, sio kama ni mtoto wala nani. Yaani mtoto alijikuta kila kitu anafanyiwa. Yaani Kila ambacho kinatakiwa kufanyika yeye anakikuta tayari kimeshafanyika, kimeshaandaliwa.
Kimefanyika.
Kwa hiyo huo ndio utakuwa utaratibu. Hakuna utaratibu mwingine kwamba pendekeze hiki, hapana. Taratibu shasemwa, ameshasemwa, fulani ni fulani, fulani ni fulani, basi.
Samahani kidogo. Samahani kidogo, utapandisha mic kidogo.
Ai, hamna shida, hamna shida.
Okay. Very nice. Ni shughuli ilikuwa inajumuisha viongozi wengi wakubwa katika nafasi ya nchi. Pressure ile kusema sasa hapa hili ni jambo la sherehe, linatakiwa liende kifuraha, ni wachangamshe watu, ni wachekeshe watu kwenye zile taaluma zako na ethiko zako, lakini at the same time protocol inatakiwa izingatiwe. Kumanage hiyo uliwezaje na ilikuwaje?
Kwangu mimi ilikuwa ni rahisi kwa sababu mi ni mzoefu wa hizi kazi na sijaanza leo kufanya sherehe za viongozi. Hata huko nyuma, kwa sababu tu hizi vyombo vya habari kwenye masimu vingi vilikuwa havipo, lakini sherehe nyingi za baadhi ya viongozi nimefanya. Wakati kipindi cha Mheshimiwa Jakaya nimefanya, kipindi cha Mkapa nimefanya sherehe za viongozi na wakiwemo viongozi karibuni wengi kabisa. Fanya sherehe, alikuwepo Mama Samia, alikuwepo wakati huo Mama Samia alikuwa makamu wa rais. Pia nimefanya sherehe ambazo yani nizungumzie tu kwamba wakati Mama Samia pia yuko waziri, kina Mkapa, Mheshimiwa Mkapa alikuwepo, yani viongozi wengi walikuwepo, lakini hizo ni sherehe ambazo zimepita huko nyuma. Kwa hiyo nina uzoefu na hizi kazi. Na uzuri wa watu wa, kwa mfano kikubwa zaidi kinatawaliwa sana na watu wa usalama. Na watu wa usalama ukiwapa ushirikiano mzuri, na mimi wamenipa ushirikiano mzuri, ndio umeweza kufanikisha hili jambo. Uko uhuru, MC una uwezo wa kwenda kuongea na viongozi pale mbele kwa sababu wewe ndio mhusika na hakuna mtu anayekuzuia. Kwa hiyo kulikuwa kuna utaratibu ambao tayari umeshapangwa. Na mimi niko kazini, kila mmoja kwenye nafasi yake. Watu wa security, watu wa usalama wako kwenye nafasi yao na mimi niko kwenye nafasi yangu. Mimi ndio nimechaguliwa na Mheshimiwa Rais kusimama pale kwa ajili ya kuongoza ratiba. Na maana kuna vigezo vingi vimeangaliwa. Kwa hiyo nilikuwa huru yani kwenda kwenye meza yoyote, kuongea na yoyote, kuongea na kiongozi yoyote. Tunataka kufanya hivi, nikitaka nikiona kuna kitu kama mheshimiwa labda ameniangalia na labda anataka kuniambia kitu, namfuata, ananipa mwongozo, ananiambia kuna kitu, hebu nenda pale kamwambia fulani hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sikuzuiliwa, yani sikuzuiliwa, sikupata ugumu. Na washukuru sana watu wa usalama, sikupata ugumu. Alafu sherehe hizi of course ile ni sherehe. Mimi lazima niende kwenye misingi yangu ya sherehe. Sawa, tafuata taratibu zao, taratibu zao ziko kwenye namna ambavyo labda watatoa mkono wa pongezi na picha na namna ambavyo wataondoka. Lakini taratibu zingine zote ziko chini yangu.
Umemsikia Dr. Cheni eh?
Yeah.
Yeah, yani alipewa uhuru wa kuiendesha kwamba sio kwamba hapo uko hivi uogope, fanya vile ambavyo inatakiwa, lakini ikitokea unataka kumuinua rais utuambie.
Yeah. Okay. Usio kada nini, usio kada direct.
Bana, muda wa chakula, kwa sababu si wanatakiwa waandae mazingira, labda kama kuna chakula kiliandaliwa cha kwake na viongozi wengine hivyo, kwa hiyo kuna namna unawapa kodi ili hata wenyewe wajiandae au wamwambie naye kwamba muda huu utainuka, muda huu hivi.
Yeah. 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 Okay. Hivi ulimuuliza kwamba kwa mfano tunafahamu sehemu ambako kuna viongozi wanakuwepo lazima kunakuwa kuna upekuzi, yani kwenye swala la sio ulinzi, yani kwenye pale mlangoni katika watu wote ambao wanaingia mle ndani lazima wakaguliwe.
Ulinzi.
Kama una silaha, kama una chochote unapita kwenye ukaguzi. Je, kwenye harusi? Kwa sababu hiyo harusi Rais Samia yuko, Dr. Mwinyi yuko, Rais Mwinyi, mstaafu JK na wengine.
Waziri mkuu na wengine. Anasema ilifanyika na ndio maana shughuli watu walianza kuingia ukumbini saa 10 jioni.
Saa 10 jioni. Okay.
Alafu viongozi wakaja kuingia saa 1.
Ah.
Yes.
Na maharusi waliingia saa ngapi?
Kwa sababu anasema walikuwa wanaingia kwa awamu. Maharusi mara nyingi wanaingia kabla baada ya wageni, si ndio?
Yeah.
So hapo hakuniambia kama kati ya rais anavyoingia ambaye ndio mgeni sasa kaalikwa, ambaye ni rais wa jamhuri, sijajua kati yake na maharusi nani walitangulia, hilo hakunijibu. Ila la wageni wa kawaida waliingia mapema sana, saa 10 jioni tayari walikuwa ukumbini.
Okay. Ukumbini eh. Sure.
Sure. Nilisha kuiona hata kuna moja shughuli nilienda ambao viongozi walikuwepo baadhi.
Ah, basi. Yeah.
Tukaambiwa kabisa kwenye kadi unatakiwa mpaka saa 11 kamili umeshaingia ukumbini.
Okay.
So umevaa nguo ya usiku ya party ya usiku, lakini unajua linawaka unapita nayo
Ukae kama mtu.
mapema kwa ajili ya kukaguliwa na nini na vitu vya namna hiyo.
Sawa.
So hizo zipo. Sasa nikatamani kufahamu hela iliongezeka ya malipo labda kwa sababu ni shughuli kubwa. Tunafahamu kwamba labda ile shughuli ilivyo tunaweza pale atakuwa limelipwa hela nyingi cheni.
Yeah.
Tuna hizo imagination. Shughuli kwa ile alilipwa fedha nyingi, na kwa shughuli nyingine pia malipo kikawaida huwa yanakuwaje? Akijua hii shughuli ni ya tajiri sana au bajeti yake imechangamka na hela yake ya malipo inakuwa kubwa, ama yeye rate card yake imesimama vile vile.
Chochote kitu. Kwa mfano mimi nilifanya ile ya mojawapo, nazungumzia, nimefanya nyingi, lakini nimefanya ile mojawapo ile iliyofanyika Moshi. Yule bilionea. Yule baada ya sherehe akaniambia pita asubuhi, unaondoka na ndege saa ngapi? Nikamwambia naondoka na ndege ya saa 6. Akaniambia basi pita asubuhi uje unywe supu. Mimi nikajua naenda kunywa supu. Lakini imefika pale nimemaliza kunywa supu, kaingia ndani, katoka, kaniambia utatumia njiani. Kanipa 2,500,000. Sasa unajiuliza utatumia njiani wakati naenda kupanda ndege?
Eti.
Sio, unanielewa?
Kwa ni tipu fulani hivi.
Yes. Hii utatumia njiani. Unatumia njiani, mimi siende na basi mzee, mwenyewe umenikatia ndege. Sasa unaniambia nitatumiaje njiani?
Na kwenye ndege tiketi yangu imekava kila kitu. Kama ni maji, soda mtapata.
Sasa unaniambia umeelewa? Yaani kuna watu wengine anakupa tu kwa sababu umemfanyia kitu kikubwa kizuri.
Safi.
Yes.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Nikija kwenye hilo hilo, mwingine anaweza kafikiria utakuwa unalipwa millions of money kama hizi shughuli za viongozi sasa. Kwamba japo umwatajia budget ya ile, wanasema hii ni shughuli ya wakubwa, lazima tukulipe hivi. Kwako ilikuwa hivi?
Sasa ndio maana nakwambia anayekupigia simu mara nyingi.
Kama hii sasa umepigiwa, umeambiwa bana unatakiwa kusherehesha shughuli ya mtoto.
Mimi nimekuja kupigiwa kuna sherehe Zanzibar tarehe fulani bila kuambiwa ni sherehe ya nani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikataja bajeti yangu kila kitu nimemaliza. Wakasema sawa, tukamaliza. Baadaye ndo nakuja kuambia ile sherehe ambayo umepigiwa simu ni ya kwa unakuja kujua baadaye.
Mtoto wa rais.
Sasa kama ni ya mtoto wa rais naomba nibadilishe amount. Hapana. Amount ushataja, umeshataja, tuende nayo hivyo. Kwa hiyo wala usiogope. Sisi tunafanya bei za kawaida tu.
Umemsikia eh? Kwa kama rate card yake inasoma milioni 2, yeye ukimpigia simu bana chena nataka uje ufanye kazi yangu, haijalishi tukio ni la ukubwa gani, atalipwa kutokana na rate card yake.
Hivi sasa kwa hiyo Dr. Cheni anasema yeye alipigiwa simu bana, kuna harusi Zanzibar, uje ufungishe, I mean ushereheshe, alafu tupe bei yako.
Ushereheshe.
Akataja bei yake ya kawaida.
Ya kawaida kweli
Hajaambiwa harusi ni ya nani wala inahusu nini.
hakuambiwa.
Unajua kuna ile mitikasi ambayo waga sometimes uijui. Alafu baadaye unakuja kujua, unakuja kumbe ni huyu, unasema
Hapa ningewaambia hata milioni 5 wao wasingechomoa.
hapa si ningesema hata milioni 8.
Na ndio maana anasema hata kwenye harusi ya moja ya tajiri alifunga kule Moshi, alifanya the same same.
Yeah.
Lakini sasa baada ya kumaliza kazi na kazi ilivyokuwa nzuri, yule mtu akajisikia akasema kampa milioni 2,500,000.
Yeah. Yeah. Anyway, mimi hiyo nimetania tu, lakini ni kitu kizuri kuwa na kutokuwa na tamaa.
Kabisa.
Yeah.
Unacheza kwenye level zako.
Cheza tu na fixed rate basi watu wanaishi na hiyo fixed price na nini. Na ni kizuri pia wateja wakikuona wewe hauna tamaa, unatengeneza milango mingine zaidi ya kupata kazi nyingine.
Kabisa. Kabisa. Na kwenye hilo pia anasema alijifunza, kwa sababu interview ni ndefu sana na ni nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Aliwahi kupataga mtu hakufika kwenye level zake, lakini alitaka yeye ndio aishereheshe shughuli.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo alivyokuwa amemtajia zile rate zake, yule mtu akamlilia sana, akamwambia sina hela hiyo, ila nataka wewe ndio uwe MC wangu.
Mhm.
Na akasema ilibidi afanye kwa sababu anajua tukio la yule mtu ni moja, ndoa ni mara moja tu anafunga.
Yeah. Yeah.
Na kama kamuona yeye ana maana na hiyo siku alikuwa hana kazi, aliipokea ile hela akaenda kuifanya.
Safi.
You can see.
Safi sana.
Tukiachana na hilo, ana mengi ambayo anayakumbuka kwenye movie, kwenye kazi yake, na moja ya tukio ambalo hatolisahau ni siku ambayo alisherehesha shughuli ambayo watu hawakula chakula na walikuwa wamechanga.
Yeah. He?
Labda umechanga na uliandikiwa kilipa 70,000, labda ni double au single sijui zile.
Yeah.
Alafu umefika ukumbini umekunywa, unasubiri muda wa kula, chakula hakipo.
Kwamba
Sikia.
Historia hizo zipo nyingi, lakini naomba niseme moja. Hatukula chakula. Yaani mpaka sherehe tunamaliza.
Ilikuwaje?
Hatukula kwa sababu bi harusi ndo alikuwa mweka hazina. Sasa mtu wa chakula alileta chakula vizuri, kaseti pale chakula vizuri kabisa, kagawa mtori umekwenda, kagawa zile starters zimekwenda, akamfuata bi harusi, naomba nimaliziwe kiasi ni cha pesa ya, kwa sababu kiasi cha pesa kilichobakia kilikuwa ni kingi sana. Bi harusi akasema ngoja nakutumia. Ikawa inakwenda, muda unakwenda, ngoja nakutumia.
Ilipofika saa 3 mimi nikamfuata mtu wa chakula. Nikamwambia mimi muda wangu wa kula watu ni saa 3. Sipendi kulisha watu saa 4, saa 5. Akasema mimi sijalipwa. Umeona? Nikamwambia basi mfuate bi harusi ongea naye. Sababu mimi nachelewa kuwaleta watu. Akamfuata bi harusi. Sasa kama nilikuwa najaribu hapa kukutumia, naona kama nimefikia kiwango changu cha mwisho. Kwa hiyo endelea tu, nitakulipa kesho. Yule mtu wa chakula akasema hapana. Hapana, siwezi kuendelea.
Sio makubaliano.
Sio makubaliano yetu. Akamwambia mimi nitakupa hela, akamwambia siwezi kutoa chakula. Tafuta hela popote unilipe, mimi nitoe chakula. Bi harusi akasema kama hutaki basi nenda. Yaani bi harusi kama alipanic. Yaani unashindwa kuniamini mimi wewe? Mimi nimelipa vitu vingapi hapa? Sijui nini. Sasa dada wa chakula kweli bwana. Alipokuja huko tunakuta vitu vinapandishwa tena kwenye nini?
Dade.
Kwenye gari.
Du.
Eh bwana, kulikuwa kuna keki ya bibi harusi ilikuwa inatoka kuja kukatwa. Mbona iligombaniwa mlangoni? Sikurekodi tu. Huwa sipendi kurekodi matukio ya namna hiyo, mabaya of course.
Mabaya.
Lakini ningekuwa ni wale MC wengine wanarekodi chochote, basi ningekuwa nimesharekodi. Lakini kiukweli kabisa watu waligombania keki. Ile keki ya maharusi inatoka tu. Iligombewa mzee.
Sababu watu walijaa.
Tena kwa mikono, kila mtu
Na ni harusi ambayo watu walichangishwa.
walichangishwa, yes.
Disappointment ilikuwaje?
I say kila mmoja ni sasa na mimi sasa katika kueleza nikawa inabidi nitumie trick, sikueleza kama kuna ni kitu gani kimetokea, inabidi nizungumze, nitumie uongo sasa. Na Mungu atanisamehe. Niseme gari ya chakula imepata ajali, kwa hiyo baada ya ile gari kuona imeondoka, sema jamani, tunaomba radhi, gari ya chakula ilikuwa inaleta chakula imepata ajali, chakula chote kimekuwa hivi, sijui nini nini nini, watu aya aya aya.
Wakakuelewa.
Leo kanielewa.
Oh.
Basi mpaka tunamaliza sherehe tumeondoka bila kula.
Hutoisahau.
Hiyo sitoi sawa kweli.
Umesikia huo mkasa?
Noma sana.
Kwamba yani mtu wa chakula kashapika chakula, hajamaliziwa hela yake, afu ilikuwa nyingi, akagoma kumwambia bibi harusi. Bibi harusi kama amechanganyikiwa aelewi, mara baadaye akampa jibu ya kwamba nimefikia kiwango cha mwisho cha kutuma fedha, basi kama utaki nenda. Na yule akasema unijui wewe. Akapakia chakula, sijui alikipeleka wapi. Natamani nimjue alikuwa nani huyo.
Noma sana. Noma sana.
Kama ananisikia naomba nitafute nijue alikipeleka wapi kile chakula, kwa sababu tunajua kama ni chakula cha watu 200, alikipeleka wapi sasa?
Noma sana.
Na uzuri ni kwamba labda watu pia walikuwa waelewa sana, kuambiwa gari la chakula limepata ajali na wakaelewa, tushachanga.
Katika hayo mazingira lakini yaani mtu yoyote ukiambiwa bwana gari la msosi limepata ajali, sasa utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Gari limekula kona huko mtaroni.
Ago na wale wajomba waelewagi. Tumetoa hela na harusi gani ile? Tumechanga sisi afu mambo yamekuwa vile. Mambo gani haya?
Sema at least hiyo ni sababu ya, yani hiyo ni sababu angalau yenye sababu ambayo inaweza ikatuliza watu kidogo.
Inaeleweka.
Sema kama kuna vinywaji wangewaishi na vinywaji tu fresh.
Na uzuri walishaanza, tunajua kuna zile starter, mtori nini. Kwa hiyo iliwapa moyo watu kwamba chakula kingekuwepo.
Kama zile zipo haina noma. Noma sana.
Sawa, kwa sababu ilikuwa ni ndefu nimalize kipande kimoja. Nilimuuliza kuhusu zawadi, ni zawadi gani kubwa ambayo amewahi kuishuhudia ambayo ilitolewa kwenye shughuli, ambapo anasema aliwahi kumshuhudia mzazi akitoa zawadi yenye thamani kwa ujumla wa zaidi ya bilioni 1 na milioni 500.
Yeah. Bana.
Yaani kwa ujumla
Zawadi ya B Lioni, B Baba, Burundi, Bukoba.
1 na milioni 500 alimzawadia binti yake. Yaani hapa yote hii juzi alikuwa kwenye harusi ya binti akiozeshwa, hii tena ni harusi ya binti akiozeshwa, ambapo yeye anaona ni zawadi kubwa. Kwenye upande huo wa zawadi, ni zawadi gani ambayo unaikumbuka kubwa iliwahi kutolewa ukasema do
Si yule bilionea kule Moshi, yule alifanya balaa yule.
Moshi?
Balaa kubwa sana kwa sababu kutoa magari mawili, gari moja ya V8 ya mtoto wake, alafu anamwambia wakati unaenda sokoni kama wewe hutaki kwenda, kijana wako atatumia ya RAV4, alafu kutoa ile nyumba.
V8
Sasa yule jamaa alitisha sana kiwanja.
na kiwanja.
Nyumba kabisa mzee, bonge la nyumba.
Alisema thamani yake
Vitu vyote almost, yes, karibuni B.5 I think, vitu vyote.
bilioni 1.5 na milioni 500. Wow.
Sio mchezo mzee. Na kuna watu wanatoa zawadi mzee kwa watoto wao.
Umesikia eh?
Yeah.
Jalishi unatoka wapi?
Lakini hamna noma bana, kama mpunga upo kwa nini bana? Wewe una mtoto wako wa kike anaolewa, labda ni mtoto pekee au hata ni mtoto wako miongoni mwa watoto zako. Unaona kabisa mpunga mimi nilionao sasa, kwa yani natafuta hela ili nini?
Nampatia tu afurahie.
Unampa.
Akafurahia. Kwa kijana alioa pale ndio inakuwa magoli.
Nilijua tu lazima mtawaza hivyo.
Vijana wanaoa magoli. Hapo anaona nimeokota dodo.
Na hapo itakufanya ufikirie zaidi kama mzazi anaweza akatoa zawadi zenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.5 kwenye harusi. Je, kwenye maisha ya kawaida tu huyo mzazi atakuwa amemsaidia vipi mtoto wake?
Afu ukampige kibao. Afu ukampige kibao kule ndani.
Yeah, huwezi. Lazima mkae kwa heshima.
Mkae kwa adabu. Afu
Yani huyo anaonekana ni mzazi ambaye anaweza kawa amefanya makubwa zaidi pia nyuma yake. Nzuri sana.
Bani, stories za Dr. Cheni hazijaishia hapa, mengine yote yatakuwa YouTube baadaye. Kuna maswali mengi nimemuuliza, amenitajia harusi za bajeti kubwa, bajeti ndogo ambazo pia amewahi kushiriki.
Yeah.
Humo ndani ameongelea swala la MC kwa rekodi watu video, mtu kaenda kusherehekea shughuli ya ndugu yake, bahati mbaya akanywa, akacheza, akajiachia, kumbe MC kachukua kama content, yule mtu anajikuta ana trend mitandaoni.
Yeah.
Eti baba mdogo ana smartphone, kaja kwenye harusi ya mwanae. Kalewa, nyie mmemrekodi, mmempeleka mjini, baba mdogo ana trend kweli. So ameiongelea kwa upande wake anafanyaga vipi, anaomba ruhusa kwanza na akizishare vipi.
Yeah.
Hata hizi picha ambazo yuko kwenye shughuli ya rais, ya mtoto wa rais, aliomba kibali ama amefanya fanyaje mpaka tumeziona ziko mitandaoni.
Yeah. Nice.
So hiyo kwenye YouTube ya Millard Ayo baadaye.
All right. Ya bana, shukrani sana Vido Vidonga kwenye page number 1 Amplifier. Asante kwa kujikuta Clouds FM. Ukimkosa kwenye radio Vido Vidonga utampata kwenye internet at VIDO VIDOX.